Mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Hii ni kauli inayotukumbusha wanafamilia wa IOP iliyopo Iringa, Tanzania, tukio la furaha lililoambatana na majonzi ndani yake. Hii ni baada ya sherehe ya kuwaaga miongoni mwa vipenzi vyetu, walezi wetu, wafadhili na watu wenye upendo wa dhati mithili ya mama mzazi kwa mtoto wake. Ni miaka 10 sasa tangu mwaka 2014 IOP mkoani Iringa tumekuwa na furaha ya uwepo wa washiriki wa kigeni kutoka nchi ya Italy, Italian Volunteers, wenye mchango mkubwa katika kutimiza ndoto za makundi ya watu wenye uhitaji kama vile watoto, wazee na wengineo. Uwepo wao umejenga mshikamano, upendo, amani na imani ya kweli kwa kila mtu. Babu yangu aliwahi kuniambia, mazoea hujenga tabia. Hapo awali sikumwelewa, lakini tarehe 30 Julai mwaka huu 2024 nilianza kuelewa maana ya msemo huo baada ya kushuhudia sherehe ya kuwaaga ndugu na wanafamilia wa IOP Iringa ambao ni washiriki wa kigeni kutoka Italy. Ni siku iliyojaa furaha na simanzi. Tarehe 30 Julai mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni ilikuwa ni siku ya kuwaaga washiriki hao wa kigeni kutoka Italy. Sherehe iliyohudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo watoto, wafanyakazi na wadau mbalimbali. Ni siku ambayo watu walifurahi kwa kuimba, kusali, kusoma, kucheza, kula na kunywa. Ni dhahiri mazoea hujenga tabia. Tuliwazoea sana, hali iliyotufanya wanafamilia wa IOP Iringa tuwe na tabia ya kutamani kuwaona kila uchao. Lakini sasa mmeondoka, hatujui lini tutaonana. Watoto wetu wa IOP wamejaa na simanzi, wanajiuliza hivi lini watawaona tena? Lini mtawaletea zawadi? Lini mtawatembelea shuleni? Hivi lini watajumuika tena kama hapo awali? Kwa sasa familia ya IOP mkoani Iringa tumebaki na kauli moja inayotufariji na kuwafariji watoto wetu: milima haikutani ila binadamu hukutana. Tunaamini ipo siku tutakutana tena, watoto wetu watawaona tena na kurudisha tabasamu. Kila mmoja alitamani kuendelea kumuona mwenzake kwa sababu ya upendo wenu kwetu, lakini kwa sasa tunabaki na huzuni. Ilula Orphan Program IOP Iringa inawashukuru sana kwa msaada mkubwa mliouonesha. Inawatakia maisha mema yenye baraka za Bwana na inawakaribisha tena kujumuika nasi. Hakika tutawakumbuka sana. Mungu awabariki. Amin.